Jamani, karibuni sana nyumbani kwangu.
Asante sana Chausiku.
Hongera sana Chausiku, sikujua kuwa una nyumba nzuri kiasi hiki.
Asante sana Mona.
Mambo zenu?
Poa.
Poa.
Mona na Malaika, huyu ni kakaangu niliowaambia amekuja mjini kutafuta maisha, anaitwa Alex. Alex, hao ni marafiki zangu. Huyu niliyekaa naye hapa anaitwa Malaika. Na yule pale anaitwa Mona.
Nashukuru sana kukufahamu Mona, na pia karibu sana nyumbani.
Asante sana Alex.
Jamani Alex, mbona hujamkaribisha Malaika?
Oh, nilisahau. Karibu sana Malaika.
Asante. Sio siri Chausiku, nimevutiwa sana na kaka yako.
Usiniambie umempenda.
Ndiyo, nimempenda. Ongea basi na kaka yako niwe wifi yako.
Wewe nenda kaongee naye, yuko huko chumbani kwake. Mkikubaliana wenyewe utakuwa wifi yangu, lakini kwa maadili yetu mimi siwezi kwenda kumwambia kakaangu kuwa unamtaka.
Sawa, basi ngoja niende nikamwambie mwenyewe.
Ingia, mlango uko wazi.
Samahani Alex, naweza nikazungumza na wewe kidogo?
Hakuna tatizo, karibu.
Asante. Lakini samahani kama nitakukwaza kwa maneno nitakayokuambia.
Ondoa shaka, we zungumza tu unachotaka kuniambia.
Unajua Alex, nimevutiwa sana na wewe na ninatamani sana tujenge familia pamoja.
Malaika, hicho kitu unachokitamani hakiwezi kutokea.
Kwa nini?
Kwanza mimi sijavutiwa na wewe, yaani kwa kifupi, wewe sio type yangu. Na pili, mimi natafuta mwanamke ambaye anaweza kuniinua kimaisha. Sasa nikikuangalia wewe, naona kabisa hali yako ni mbaya kuliko yangu. Kwa hiyo naomba uniache, usije ukanipa gundu bure, nikakosa wanawake wa maana.
Basi naomba tuwe marafiki, labda baadaye utabadili mawazo yako.
Hapana Malaika, mimi na wewe hatuwezi kuwa marafiki. Ila kuna jambo ukilifanya, pengine linaweza likanishawishi nifikirie hilo ombi lako la kuwa rafiki yangu.
Ni jambo gani hilo unataka nikusaidie?
Nataka unisaidie kumwambia Mona nampenda, kwa sababu yeye naona anaweza akanitoa kwenye huu maskini nilionao.
Sawa, nitamwambia.
Ehe, kasemaje?
Kaka yako amesema hajavutiwa na mimi na amedai kuwa mimi sio type yake.
Da, pole sana Malaika.
Lakini kuna ujumbe amenipa nimfikishie Mona.
Kweli?
Ndiyo. Kasema anakupenda sana na wewe ni aina ya mwanamke anayemuhitaji.
Sawa, nashukuru kwa ujumbe.
Chausiku, ngoje mimi niwaache. Nitakuja siku nyingine kukutembelea.
Mbona unaondoka mapema?
Hapana, sio hivyo. Kuna mtu naenda kuonana naye, nitakuja siku nyingine kukutembelea.
Sawa, karibu tena.
Asante.
Kwa heri Alex, mi naenda nyumbani.
Sasa mbona unaondoka bila kunipa jibu langu? Au Malaika hajakupa ujumbe wangu?
Ujumbe wako nimeupata, ndio maana nimekuja hapa ili nikupe jibu kabla sijaondoka.
Tafadhali Mona, naomba hilo jibu liwe zuri.
Usiwe na wasiwasi Alex, nimekubali kuwa mpenzi wako. Kwa hiyo utachukua namba zangu kwa dada yako, kisha tutaongea vizuri usiku.
Asante Mona, basi nitakucheki usiku tuongee vizuri.
Poa.
Sister, misi nilikuambia nikija mjini nitatoboa haraka kimaisha.
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu Mona kanikubalia ombi langu.
Kwanza umetumia kigezo gani kumkataa Malaika na kumtaka Mona?
Nimemtaka Mona kwa sababu anaonekana ni mwanamke mwenye uwezo wa kifedha. Hivyo itakuwa ni rahisi kwake kunitoa kwenye huu umaskini nilionao.
Pole sana kakaangu.
Kwa nini unanipa pole?
Nakupa pole kwa sababu umekataa mtu ambaye angekutoa kwenye huo umaskini ulionao na kumchagua mtu ambaye ni maskini kama wewe.
Unamaanisha nini?
Namaanisha Malaika ni tajiri na yeye ndo ameniajiri kwenye kampuni yake, ila anapenda kuvaa kawaida, hivyo ni vigumu kumtambua.
Na Mona je?
Mona yeye anafanya kazi ya kujitolea pale kwenye kampuni ya Malaika na kwa sasa halipwi mshahara.